E bwana, kama ambavyo nimetoka kukuletea story iliyopita kwamba GIGYMONEY sasa hivi anapitia kipindi fulani hivi ambacho ni kigumu kweli kweli, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba alikuwa anampenda sana yule mpenzi wake ambaye hivi juzijuzi waliingia katika mgogoro, akawa amemfukuza nyumbani yule Mnigeria yule, au sio? Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa hivi GIGYMONEY huku nyuma inavyoonekana ni kwamba anateseka sana sababu ya mapenzi. Sasa nimetoka kukuletea story kwamba anatamani kupasua simu yake kwa sababu haitaki, kwa sababu inamsababisha anakumbuka vitu vingi sana. Lakini vile vile nimetoka kukuletea ujumbe ambao unasema kwamba pale alipo anatamani kwamba hajawahi kutamani kufa pasipo sababu, lakini vile vile anasema halali hali na kwa kifupi hawezi kujiamini mwenyewe. Anasema kwamba anajichukia, anasema kwamba yeye ni dhaifu na yani inauma sana, lakini inabidi tu azoee, au sio? Ni ujumbe ambao nimeweza kukuletea na nikakusomea pia comments za watu wanasemaje, lakini vile vile sasa hivi naona tena hajatosha mdada wa watu, kaongeza tena posti nyingine ambayo imeweza kuzua gumzo na yenyewe na watu kuzungumza kila mtu lake. Anasema kwamba kwa sasa hivi hatamani tena kuwa katika mahusiano na mtu yoyote yule. Anasema kwamba sasa hivi sitamani tena kuwa katika mahusiano na mtu yoyote yule. Anasema kwamba nyie wote mmenishinda, nimechoka na sitaki tena. Anasema kwamba wanaume wamemshinda, maanake washindi ni wenyewe, au sio? Ya kwamba labda katika mapenzi ni ushindani, basi GIGYMONEY anadai kwamba wanaume wamemshinda. Kama mapenzi ni ushindani, basi wanaume wamemshinda. Anasema kwamba amechoka na hataki tena, au sio? Ya, naona hapa comment za watu ni nyingi sana, ni nyingi mno. Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba usipoteze nguvu uliowekeza kwenye brand yako kwa muda mrefu sana, eti kwa sababu tu ya mwanadamu anayepita ambaye leo yupo kesho hayupo. Hebu focus kwenye kumwangalia Mungu aliyekupa vyote na kukufikisha hapo ulipo. Anasema kwamba atakushika mkono zaidi. Anasema kwamba acha kupoteza nguvu yako uliowekeza kwenye brand yako kwa muda mrefu sana, eti kwa sababu tu ya binadamu ambaye leo yupo kesho hayupo. Anasema kwamba focus kwenye kumwangalia Mungu aliyekupa vyote na kukufikisha hapo ulipo, na atakushika mkono pia. Kuna mwingine akasema kwamba du, wewe naye umeanza usumbufu wako sasa. Kama hutaki sasa sisi tufanyeje? Wengine tumeshaachana mpaka na wazungu, leo hii tuko na Waitalia. Leo wewe kuachana tu na huyo Mnigeria ndo unalia. Watu wanadharau. Nita anasema kwamba GIGYMONEY kaanza usumbufu wake sasa. Anasema kwamba kama hataki kuwa katika mahusiano na mtu wanataka au kwamba anataka GIGYMONEY watu wafanyeje? Anasema kwamba yeye pale alipo ameshaachana na watu wengi sana mpaka wazungu, leo hii yuko na Muitalia sijui na nani. So anadai kwamba wewe tu huyo Nigeria ndo anakuliza. Kuna mwingine akasema kwamba na wewe usianze stori zako hapa kama diva bwana. Da. Ndio maana watu wanasema kwamba wanaipenda sana nchi yao Tanzania, au sio? Ya moja kati ya comment ambazo waga zinanifurahisha sana ni wale ambao wanasema kwamba da, naipenda sana nchi yangu Tanzania. Yaani unakuta mtu labda mwenye hiyo page yuko katika msukosuko fulani hivi ambao unamkabili, au sio? Lakini yeye anafurahia, yani anasema da, naipenda kweli nchi yangu Tanzania. Sasa huyu hapa anasema kwamba wewe naye usilete stori zako hapa kama za diva. Kuna mwingine akasema kwamba never say never. Kuna mwingine akasema kwamba take heart and be strong, don't blame yourself. So sorry sister. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba sending love and hugs. Kuna mwingine akasema kwamba mchumba wangu anamuita GIGYMONEY mchumba wangu, atatukana huyo. Unajua GIGYMONEY pia waga ni mtu fulani hivi ambaye hapendi sana mambo ya mazoea zoea, au sio? Kwa akishasema kwamba labda hataki mahusiano na mtu yoyote, alafu kama huyu hapa ameandika kwamba mchumba wangu, right? Kama hii comment ingekuwa ya kwanza basi angejibiwa. Na angejibiwa jibu gani sijui, lakini angetukanwa sana. Kuna mwingine akasema kwamba jitulize wewe. Kuna mwingine akasema kwamba praying for you love, stay strong. Kuna mwingine akasema kwamba hili nalo litapita kwa kweli. Kuna mwingine akasema kwamba all will be well mami. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana baby, tunakupenda mashabiki zako. Kuna mwingine akasema kwamba shogangu ulali kulike picha zako. Kwanza nikusanue kwamba GIGYMONEY amefuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, kabakiza picha 9 tu.
Kwa unaweza kaimagine kabisa kwamba yani kuna picha zingine ambazo alikuwa yeye pamoja na mpenzi wake, kuna zingine ambazo aliziposti kipindi yuko na mpenzi wake, so amezifuta zote, so zote yani zote kabisa kafuta, na sijui ni kwa nini, lakini nahisi ni hasira za kimapenzi, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba du, sio kweli bwana. Kuna mwingine akasema kwamba dawa tafuta mwingine umlee akutie mimba. Kwamba dawa tafute mwingine akulee akutie mimba. Kuna mwingine akasema kwamba what's happening honey? Anauliza nini kilichotokea. Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba quit tu, kwani bei gani? Unaona kwamba achana nao, kwani bei gani? Kuna mwingine akasema kwamba what's wrong baby? Unaona, anauliza nini ambacho kinaendelea. Kuna mwingine akasema kwamba washenze sana hawa wanaume. Kuna mwingine akasema kwamba du, watu hamlali. Kuna mwingine akasema kwamba na nyinyi wakina GIGY Money mnazingua sana, uwe na bwana au usiwe una, yani unapenda tu kusikika sikika ovyo ovyo, unaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwingine akasema kwamba anasema juu jamani, mapenzi kazi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba GIGY Money remember to stay safe. Kwamba GIGY Money remember to stay safe. Kuna mwingine akasema kwamba what made you give up mama, we can work together. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana baby, mrudie Mungu tu atakusaidia. Kuna mwingine akasema kwamba baby calm down. Kuna mwingine akasema kwamba jikaze mama, mama Maila, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba corona stay safe mama. Kuna mwingine akasema kwamba da, pole sana, yatapita nayo. Kuna mwingine akasema kwamba simulizi tamu ya mapenzi hii, wacha niendelee. Kuna mwingine akasema kwamba mama Maila relax please, God is under control. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu anakuandalia mume wako aliyekuchagulia, au sio? Ya, kwamba Mungu anakuandalia mume wako aliyekuchaguliwa. Kuna mwingine akasema kwamba unasema huyu anasema juu hapa hivi winner don't quit, they fight till the end, we still love you though, au sio? Kwamba siku zote mshindi waga aache mashindano, ana fight mpaka mwisho, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba we love you, pole mami. Kuna mwingine akasema kwamba tunakupenda GIGY Money. Kuna mwingine akasema kwamba oh, unasemaje huyo mama Maila relax please. Kuna mwingine akasema kwamba du, wewe naye sulale sasa, muda umeshaenda huo. Kuna mwingine akasema kwamba don't say that please, we love you so much. Kuna mwingine akasema kwamba sending love. Kuna mwingine akasema kwamba don't say that mami. Kuna mwingine akasema kwamba stay home safe. Kuna mwingine akasema kwamba utajua haujui. Kuna mwingine akasema kwamba Mnigeria amekoroga vibaya sana. Kuna mwingine akasema kwamba I say comment za watu ni nyingi mno, nyingi sana, na zote zinaonekana kama kumpatia pole GIGY Money katika hiki kipindi kigumu ambacho anapitia, au sio? Na unakumbuka kipindi kile ambapo GIGY Money anaachana na huyu mpenzi wake kidogo, alizungumza mambo kwa hasira sana, lakini katika mazungumzo yake alikuwa anamwambia kwamba bado huyo mpenzi wake ana nafasi nyingine ya kuja kuongea na mama yake, au sio? Anadai kwamba yeye anajua nini cha kufanya right kama akitaka kurudi kwa GIGY Money, au sio? Ya kwamba huyo mpenzi wake anajua nini cha kufanya kama anataka kurudi kwa GIGY Money. Kwa kuongea vile tu nikagundua kwamba huyu binti bado anampenda sana mpenzi wake huyo, na naona alikuwa anampatia vitu ambavyo GIGY Money alikuwa hajapatiwa na mwanaume mwingine, maana si kwa kumpenda kule, au sio? Anadai kwamba GIGY Money amepita katika matabaka tofauti tofauti. Anasema nimepita matabaka na vijiji, au sio? Ya, kwa maana yake ametembea na wanaume wengi sana, lakini yule inavyoonekana ni kwamba alikuwa anampatia vitu ambavyo alikuwa hajawahi kupatiwa binti wa watu na mwanaume yoyote yule ambaye yupo hapa duniani, au sio? Kwa anasema kwamba right, kama akitaka kurudi, cha msingi ni kuja kumuomba tu msamaha mama yake, basi anaisha. Na huyo Mnigeria anavyoonekana ni kwamba naye ka give up na kaondoka kabisa. Sasa ndio maana GIGY Money anatamani huku mwenyewe kujiua, anatamani kujinyonga, anatamani kufanyaje, au sio? Ya, mpaka anasema kwamba anatamani kujiua mwenyewe, si kitu cha kizembe ndugu zangu, au sio? Ya, inavyoonekana kabisa kwamba GIGY Money yupo na stress, au sio? Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na nitapita nayo. Hebu mwambie Gigi neno moja tu ambalo litampa faraja. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.